Tuzamie sasa masuala ya elimu. Licha ya serikali kuwekeza pakubwa katika vyuo vya kiufundi nchini, shule nyingi za kiufundi zinaonekana kukumbwa na changamoto tele baada ya kuongezeka kwa idadi ya wanafunzi wanaozidi kujiunga na shule hizo. Alex Wekesa na mengi zaidi.
Kulingana na msimamizi wa masomo katika chuo cha anuwai cha Musakasa katika eneo bunge la Bumula, Nelson Ouma amesema kuwa ukosefu wa madarasa imekuwa changamoto kubwa, swala ambalo huenda likatatiza masomo wakati huu wa masika.
Kwa sasa challenges zenye tuko nazo kwa sasa ni infrastructure, facilities za kusomea, sana sana classes. Wanafunzi walikuja wengi at once. Huko nyuma we had a challenge of attitude, perception ya watu wengi walikuwa wanaona kwamba TVET ni college ya watu wenye wameanguka mtihani, so wengi hawakupenda kuja TVET, waliona heri wakae nyumbani. But with some effort from the community around management ya shule tumefanya ku change hiyo perception. Even the local leaders wamesaidia sana na wakaingia tu wengi, wamekuja wakaingia wengi kwa wakati mmoja.
Vilevile Ouma amewataka wazazi kukumbatia masomo ya anuwai licha ya gredi walizopata wanao kwa lengo la kujinufaisha kimaisha.
Kazi nyingi ambazo Wakenya wanafanya leo ni za kujiajiri na ni kazi za ufundi ambazo sasa zinafunzwa na TVET. Unajua serikali iligundua kwamba watu wengi wana graduate kutoka university na hawapati kazi. Sasa wanaingilia hizi shughuli za ufundi like building, electrical, catering and so on, na hawajasomea. Ndio wakaanzisha TVET for the purpose of giving these people the right skills, the right knowledge ya kufanya hizi kazi.
Kwa upande wake, naibu mwalimu mkuu chuoni humo Moses Sakwa amesema kuwa uwepo wa chuo hicho unadumisha uhusiano bora baina ya wakazi na chuo kwa malengo ya kukua kwa jamii.
Uhusiano wetu na community ya Musakasa ni mzuri sana, hatujawahi kuwa na shida. Huwa tunakuwa na mikutano na hao, alafu kama kuna shida yote ambayo ipo huwa tunatatua.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao kutoka eneo bunge la Bumula, kaunti ya Bungoma.